Welcome back to Urban Mic TV. I'm your host Big J, and today we have one of the politicians here in Kenya who is vying for an MP seat in Embakasi North constituency. Kwanza tutaanza na mheshimiwa aweze kujitambulisha tuweze kumjua yeye ni nani.
Kwa majina naitwa Simon Kageshe Mukune. Nimezaliwa hapa Kariobangi, nimelelewa hapa Kariobangi, pia nikafanya kazi pale Dandora Phase 1, pia Dandora Phase 2. Kwa hivyo hii Embakasi North huko ndio nimelelewa, ndio nimezaliwa, nimelelewa na nimekuwa nikiwa hapa area ya Embakasi North.
Kwanza Mheshimiwa Simon, mara ya kwanza baada ya by election kulikuwa na Mheshimiwa Joel Munuve ambaye aliweza kuaga dunia na kukawa na by election ambayo imefanyika hivi majuzi. Uliweza kuwa kwa chama cha DCP na baadaye ndio unawania kiti cha ubunge kwa chama cha UDA. Labda tueleze nini kilifanyika hapo katikati ndio ukahamia kwa chama cha UDA?
Nikisema kweli, hapa Kariobangi kulikuwa na kiongozi alikuwa anaitwa Munuve. Na huyo kiongozi alichaguliwa na independent, hakuwa na chama yote. Na alifanya kazi mpaka akashangaza watu wa Kariobangi kwa kujitoa kwake, na alikuwa mtu ambaye ni mtu anapenda watu na alikuwa amejitoa kabisa kuhudumia watu. Mara ya kwanza nishaivai katika kiti ya MCA Kariobangi, na hii wakati nilivai nilikuwa nimeingia katika chama cha DCP. Lakini cha kushangaza ni kwamba hiyo chama cha DCP wanakuanga na slogan inasema sikiza ground, lakini sikiza ground, sikiza wa Kenya. Lakini kwa ukweli ni ya kwamba hakuna sikiza ground hata kidogo. Hata hiyo mambo wanasema sikiza wa Kenya, hakuna kitu kama hiyo. Walikuwa ni kitu walikuwa wametoa ama ni slogan wako nayo ya kudanganya watu na kuandaa watu wakuje waingie katika hiyo chama cha DCP. Na mimi kama mtu kama wa kawaida nikaingia mahali pale, lakini nikakuta hiyo kusema sikiza wa Kenya ni uongo mtupu. Mahali pale hawa watu ni shares wanakuanga nazo. Kwa hivyo kama huna shares mahali pale, wacha nikuambie ndugu yangu, toka mapema, kwa sababu hapo utaangushwa dakika ya mwisho. Yeah.
Kwanza tukiwa pale na uchaguzi mdogo wa chama cha DCP, wewe unakubali ya kwamba ilikuwa free and fair ama kulikuwa na mambo mengine ambayo ilifanyika kwa ile chama?
Katika ile chama ya DCP, mara ya kwanza walikuwa wametuambia tutaenda through nomination. Lakini wakati walikuwa wametuambia tutaenda through nomination, mimi kama Simon Kagesha Mukune nimefanya kazi kubwa, nilifanya kazi kubwa sana ya kuuza chama cha DCP. Nikaingia ground nikauza hii chama, na hii chama kuwa na umaarufu katika hii area ya Kariobangi ni mimi Saimo ndio nilifanya hii chama ikuwe famous. Lakini kushangaza ni ya kwamba dakika ya mwisho nikafanyiwa madharau, lakini ile kitu mimi najua ya ukweli ni ya kwamba hii jambo mheshimiwa ambaye ni the sitting MP wa Embakasi North ambaye anaitwa James Gakuya, yeye ndiye aliinterfere hizo uchaguzi. Aliona ya kwamba Simon kwa sababu ameingia ground na amejulikana na yeye ndiye ameuza chama cha DCP kabisa katika area ya Embakasi, na akaona ya kwamba Simon tukimpatia hii kula atashida, yes, lakini kwa sababu alikuwa na tamaa na ako na interest ya ndugu yake ambaye anaitwa Ng'ang'a, na akaona Simon akiingia ground na atashida hii kiti ya MCA na pia atakuja kuangusha ndugu yangu kwa sababu ako na interest ya kusimama MP mwaka wa 2027. Akaona Simon si tutamnyima kula kwa sababu atakuwa na nguvu zaidi na atakuja kubwanga ndugu yangu ambaye anaitwa Ng'ang'a. So wakaendelea vizuri, wakuja wanitupandisha mbao hapo, wanipotezee time yangu, alafu dakika ya mwisho certificate already wakapatiana Kisili, wakapatia Wanyoike. Na hapo ndipo mimi nilisema ya kwamba nimejua siri ya DCP na mimi na, ile kitu nitasema ya kwamba mimi sikushindwa katika uchaguzi, lakini matayarisho yangu makubwa ilikuwanga ni kupigia ndembe DCP, lakini vile walinifanyia madharau wakapatiana certificate, hapo ndipo nilisema ya kwamba hakuna shida, lakini Mungu kwa sababu there is God of a second chance, Mungu wangu bado Ako pamoja na mimi na nitatafuta chama ambayo iko chama ya Wakenya na chama ambayo itakuwa inasikiza Wakenya kwa kweli, na chama ambayo haina ukabila, haina shares, ni chama ya watu wote, na hiyo chama ni chama ya UDA under our president William Samoei Arap Ruto.
Labda mheshimiwa, nikukumbusha tu kwa ile uchaguzi mdogo ambao mlifanya na mheshimiwa Wanyoike, baada ya kushindwa ile kura ya uchaguzi ndogo ya chama, uliamua kwenda kama mwanachama huru kuwania kiti cha MCA hapa Kariobangi North. Labda mbona ulifanya hivyo na hukuamua kumsupport Wanyoike baada ya kushinda katika uchaguzi mdogo?
Wakati tulienda katika uchaguzi mdogo wa Kariobangi, mimi niliamua sasa sita, walikuwa wamenisidikisha ni support Wanyoike, lakini nikasema ya kwamba sitamsupport kwa sababu hakuna uhuru na hakuna haki nimetendewa, nimefanyiwa madharau, nimefanyiwa madharau, so nilionelea vizuri nisimame independent, lakini hasa hasa sikusimama independent nianze kufanya kampeni. Hata si, hakuna kampeni mingi nilifanya. Mimi kazi yangu nilikuwa sasa naenda nikiambia watu wangu katika hii chama nimefanyiwa madharau na ile vision nilikuanga nayo nimehold, lakini kuna matumaini 2027. Kwa hivyo mimi sikushindwa, ile kitu nilifanya, niliendelea tu niki encourage watu wangu, nyinyi msijali, hata kama tumefanyiwa madharau wakati huu, nyinyi tulieni, kuna siku inakuja ambayo ni 2027 na haiko mbali. Kwa hivyo mkae kama mmejiandaa. Kwa hivyo mimi sikushindwa, mimi nilienda tu kuencourage watu wangu ya kwamba siku bado inakuja, muendelee kujiandaa kwa sababu hii wakati mwingine nitawapeleka katika njia ambayo haitakuwa inawatupanisha.
Labda mheshimiwa, nikiweza tu kusema ya kwamba si mara yako ya kwanza kuwania katika hichi kiti cha MCA hapa Kariobangi North, na umeamua kwamba huu mwaka ambao unakuja 2027 utakuwa unawania kiti cha ubunge. Labda nini kimekufanya ukavuka kutoka kwa kiti cha MCA hadi kwa ubunge na ile hali hujaipita kura ya kuwa MCA katika wadi ndogo ya Kariobangi North?
Mimi katika siasa niko na experience katika siasa na nimekuwa nikifanyia watu kama Maina Njoka, nilimsaidia kufanya kampeni yake ambayo alikuwa amesimama 2017 na akashinda. Mtu kama Munuve, mimi nilikuanga chief campaigner wake na nilimsaidia pakubwa na nika make sure kwamba tumedeliver Kariobangi na akashinda. Hata kama hakuwa na chama, mimi ndio nilikuwa na drive siasa zake na nili make sure kwamba tumeshinda katika hii kiti ya Kariobangi. So mimi ni mtu ambaye ni very strategic, ni mtu ambaye ako na strategy na niko na maarifa na niko na experience ya siasa. So sababu nilionelea sitasimama katika hii kiti ya MCA. Mimi vision yangu ilikuwa ni kiti ya ubunge hata kabla hata nisimame hapa Kariobangi. Vision yangu ilikuwaga nisimame kiti ya ubunge ya Embakasi North. Hii kiti ilikuja tu katikati, ni kifo ilisababisha, ni wakati Munuve alikufa, kifo ikaingia. So mimi kazi kubwa nilifanya, nilionelea wacha tu niingie Kariobangi, niendelee kuinteract na watu wangu na zaidi niuze jina. Kwa hivyo mimi vision yangu ni kupigania watu wa Embakasi North wote, kuanzia Kariobangi kuenda Dandora phase 1, Dandora phase 2, Dandora phase 3, Dandora phase 4 and phase 5. Kwa hivyo mimi vision yangu ni kupigania watu wa Embakasi North kwa sababu mimi ni mtu ambaye amesoma, ni mtu ambaye ako na hekima na ako na strategy na ako na solution ya watu wa Embakasi North. So mimi nilisema ya kwamba sitakubali kuona watu wa Embakasi North wakidhulumiwa, wakinyanyaswa na siasa duni na ukabila mwingi. Mimi nilisema ya kwamba nitasimama kidete, ni make sure ya kwamba nimekomboa watu wa Embakasi North, kwa sababu interest ya yule sitting MP ako ambaye anaitwa James Gakuya, interest yake ni ashike Ng'ang'a amweke mahali pale, alafu yeye apande governor. Mimi nataka kuambia watu wa Embakasi North ya kwamba Embakasi North si ya familia, sio shamba ya mtu ati mtu a inherit tena agawia ndugu yake ati anakuja kuinherit. Embakasi North belong to the residents of Embakasi North. Kwa hivyo msikubali kuhandawa, msikubali kudanganywa ati mimi naenda governor sasa ni mimi ati sasa nimwachie ndugu yangu Ng'ang'a. Hapana, tusikubali kudanganywa. Watu wa Embakasi North, sisi tuko na hekima, tuko na maarifa ya kujichagulia sisi yule kiongozi tunaonelea anastahili. Kwa hivyo msikubali kudanganywa Na hiyo chama cha DCP nataka kumencourage ya kwamba hiyo ni chama cha shares. Kama hakuna kitu umewekeza katika hiyo chama, tafadhali toka mapema. Kwa hivyo juu chama ile ya ukweli ambayo ni chama ya watu wote, ambayo chama ambayo iko na democracy, si chama ingine, ni chama ya UDA. Na pia tumeona rais wetu William Samoei Arap Ruto amefanya kazi ya kuleta maendeleo kwa watu wote. Rais William Samoei Arap Ruto si rais wa Wakikuyu peke yao, si rais wa Wakalenjin peke yao, ni rais ya Mkenya wote, na tumeona mpaka maendeleo anafanya kwa Kenya mzima, anajenga manyumba Kenya mzima ambayo ni affordable housing, na sisi wote tumeenjoy kutolewa katika nyumba za mavumbini, tunapelekwa katika nyumba za high class. Kwa hivyo nataka kuomba Wakenya wote tushike rais wetu William Samoei Arap Ruto kwa sababu ni rais ambaye ako na maono na ako na vision ya kulete democracy na kulete maendeleo kwa Wakenya wote.
Yeah. Labda hapo kwa Mheshimiwa Rais William Ruto ambao umeweza kumzungumzia ambaye ni party leader wa chama chako. Kuna maono ya wananchi ambao wanasema ya kwamba sio tabia yako ama ni tabia yako kugura chama hiki kwenda chama kingine. Kwa mfano ulikuwa kwa chama cha DCP umehamia kwa chama cha UDA. Ni kwa sababu ya pesa ama labda ueleze nini chanzo cha wewe kuhama kutoka kwa chama cha DCP kwenda kwa UDA? Ni mambo na pesa ama ni usaliti?
Sababu ya kuhama katika chama cha DCP kuingia chama cha UDA ni kitu kimoja. Chama cha DCP, wale watu hawana maono. Kitu ya kwanza, hawana vision, hawana maono, ni watu wa matusi, ni watu pia ni wakora, ni watu ni shares wako pale, ni kazi yao tu ni kuuza chama, ni watu wa shares. Kitu ingine ni watu wa ukabila. Hiyo ni chama ambayo imejawa na ukabila, si chama cha hakuna chama, hakuna ile symbol of unity, symbol of national, hakuna kitu kama hiyo. So nilitoka katika hiyo chama kwa sababu nilijua hii ni chama cha ukora, ni chama cha uongo, ni chama cha kuhadaa watu, ni chama ambacho si ya Wakenya wote, ni chama cha watu ambao ni watu iko na ule ubinafsi, na pia ni watu ambao hawana ajenda. Kama vile rais wetu amekuwa akisema hawa watu hata akili hawana, ni ukweli, hata hawa watu hata akili hawana, ni watu ambao hawana mwelekeo, kazi yao tu ni goonism. Hata ile kazi, hata ile mambo tumekuwa tukishuhudia ya makanisa kuvamiwa, hii chama ya DCP ndio imekuwa chanzo kubwa ya kutoa goons na kuenda kuvamia kanisa, ndiposa waharibia serikali ambayo ni ya rais ya William Samoei Arap Ruto jina na kuonyeshana ya kwamba ni ati serikali imeshindwa, lakini goonism ni wao wamekuwa wakitoa, ni wao wamekuwa mpaka wakijishika mateka ndiposa serikali ipakwe matope. Kwa hivyo hiyo ni chama ambayo mimi siwezi support, siwezi kubali kuingia katika chama ambayo inapotosha watu, inaelekeza watu kwa shimo. Ndio sababu nataka kuencourage watu wangu, kama vile nilitoka katika chama cha DCP nikaingia chama cha UDA, Wakenya wote, hata watu wa Mount Kenya, mtoke katika hiyo chama muingie UDA, kwa sababu ni chama cha watu wote na ni chama ambayo iko na democracy na iko na maendeleo, na tumeona mpaka vile rais amefanya kazi katika nchi, jamhuri yetu ya Kenya. Amejenga mabarabara, amevuta stima iko kila mahali, maji ndio hiyo, sewer line sasa hii inatengenezwa, mpaka rais wetu William Samoei Arap Ruto ako na mpango pia hata ya kutengeneza hii dustbin ambayo imesumbua watu wengi katika hapa Dandora. Ako na mpango ya kufanya recycling, ako na mpango ya kuleta hizo, ya kutengeneza hizo takataka zianze kufaidi mwana Mkenya. Kwa hivyo hakuna haja kufuata watu ambao wanakuelekeza kwa kupotea. So
Ya mheshimiwa, labda nikikata tu kidogo, kwa sababu umeongelea Mheshimiwa Rais William Ruto na ukasema kwamba chama cha UDA kina ajenda na ni chama kikubwa sana. Labda nikuulize, leo mkaenda kwa uchaguzi mdogo wa chama cha UDA, wewe mkiwa na Mheshimiwa Ng'ang'a, si ndio? Na kwa bahati nzuri ama mbaya ukaweza kushindwa kwa ile uchaguzi mdogo, utaendelea kuwa kwa ile chama kumsupport mheshimiwa mwenzako ama utaamua tena kuwa mwaniaji huru kama ambavyo ulivyofanya hapo awali?
Mimi nasema kitu kimoja.
Mimi niko UDA kuishi milele na milele. Interest zangu si za muhimu sana kuliko interest za Wakenya wote. Kwa hivyo mimi nilisema ya kwamba nitaingia katika chama cha UDA kwa sababu mimi haja yangu si shida zangu, haja yangu ni haja za Wakenya wote, na sana sana watu wa Embakasi North wasaidike. Kwa hivyo hata kama sasa kunaweza kuwa na uchaguzi mdogo, nishindwe nomination, mimi sitahama, mimi nitaishi mahali pale, nitapigia debe ule mtu ameshinda, kwa sababu mimi haja yangu ni kuleta ushindi katika chama ya UDA. Kwa sababu gani? Kwa sababu chama hiki kinaleta manufaa na kinaleta faida kwa Wakenya wote. Kwa hivyo haja zangu sio kitu, lakini haja za Wakenya wengi ndio mimi nalilia. Kwa hivyo mimi niko katika hii chama ya UDA, ni make sure kwamba watu wangu wa Embakasi North wamefaidika, vijana wetu wamepata kazi, wamama wetu biashara zao zimeinuka, watu wa bodaboda wamekuwa na security, hawatakuwa wanafanya kazi wakisumbuliwa, na wamejiinua kimaisha. Kwa hivyo mimi niko hapa ni make sure ya kwamba watu wangu wa Embakasi North wamepata haki na wamepata maendeleo na biashara zao zimeinuka, kwa sababu ajenda kuu ya UDA ni kuinua Mkenya mdogo kutoka pale chini na kumleta katika mahali ambapo atajisaidia na atajiinua na atakuwa anajitegemea.
Yes, pale ukiangalia katika mtaa wa Embakasi North ambao unawania kiti cha ubunge, kuna shida mingi ambazo zinawakumba, ila labda tueleze tu shida moja ambayo wewe unaona ni kubwa na suluhisho yake ni ipi ukiweza kuchaguliwa kama mbunge.
Shida kubwa katika Embakasi North, kitu ya kwamba tuko na vijana ambao ndio high population ni vijana. Hawa vijana hawana kazi, hawana ajira. Mimi ile kitu nikiingia katika kiti ya umbunge ni ku make sure ya kwamba katika National Government Constituency Fund, CDF, NGCDF, nita make sure ya kwamba nimetenga fund ya kujaribu kusupport wanayouth wetu, vijana wetu, kwa kuwasaidia wajiinue kibiashara, waache kuombaomba. Vijana wetu si watu, sio beggars, waanze kujisaidia na kujiinua katika maisha yao. Jambo ingine nitasaidia ni wamama wetu katika Embakasi North constituency. Tuko na wamama ambaye ni watu ambao wako na bidii. Mimi nita make sure kwamba wamama wetu wamekuwa empowered. Ndio mama wetu kazi yao si eti ni kuzunguka tu kukaa katika, si kazi yao si eti ni kukaa kwa nyumba. Hao kazi yao ni kufanya biashara na kujiinua, kwa sababu wamama wengi nimeongea na wao na wameniambia sisi hatutaki kukaa kwa nyumba, sisi tunataka kutoka nje tufanye biashara, tulete unga kwa nyumba. Kwa hiyo mi ajenda yangu kubwa ni kuinua mama wetu wapate wajisimamie na wafanye biashara yao wakijimudu. Pia jambo ingine nitasaidia, kuna mpaka infrastructure, barabara zetu ni mbovu. Ukiangalia hata huku, ukiangalia kuanzia Kariobangi, mitaro zimefunga. Ukiangalia barabara za kuingia huku ndani hakuna barabara. Mimi nita make sure kwamba barabara zetu zimekamilika, infrastructure mpaka sewer lines nita make sure kwamba zimefunguliwa na zimefunguka, ambazo juu ni haki ya Mkenya kuwa na huduma jema, kwa sababu yeye ni mlipa ushuru na ni haki yake ku make sure kwamba ile ushuru analipa anaigharamia na anaona ya kwamba anapatiwa service mzuri. Pia tuko na shida ya insecurity. Mimi nita make sure ya kwamba nime partnership na mpaka polisi wetu mpaka machifu wetu, na tuhakikishe ya kwamba security imedumishwa katika area yetu ya Embakasi North. Pia tuko na changamoto mingi, mpaka maji hatuna maji ya kutosha. Nita make sure kwamba kuna maji ya kutosha, ndiposa kuwa na usafi. Ile shida imekuwa kwa magonjwa imekamilika. Kwa hivyo mimi niko hapa nilete solution, na mimi najua ya kwamba tukiwa pamoja na tukishikana mkono tutabadilisha Embakasi North na Embakasi North itashine.
Yes, mheshimiwa, kwa vile umesema kwamba tutapanga na tutatenga, labda tueleze ajenda zako tatu za kwanza ambazo uta make sure kwamba zimefanyika ukishachaguliwa kama mbunge wa Embakasi North kwa miaka 3 ambayo utakuwa kama mbunge, kwa sababu wanasiasa wengi huwa wanakuja na ajenda ya kwamba nimepanga kutengeneza barabara, nitajenga shule, nitatengeneza Ama nitafanya hii na hii na hii, nitainua vijana kwa mpango hii na hii, lakini baada ya miaka 2 ama 3 anaenda ananunua shamba kwingine, anajenga huko na anabaki huko na hutaimuona mpaka ile siku tena anakuja kuomba kura. So labda tueleze tu, kwa sababu ukiweza kuchaguliwa siku ya leo kama mbunge wa Embakasi North, labda zile ajenda ambazo uko nazo tatu za kwanza ambazo utafanya kwa miaka 3 ukiwa ukishachaguliwa tayari.
Asante sana. Ajenda zangu za kwanza, ajenda 1 ni kuangalia maslahi ya vijana wetu. Vijana wetu si waizi, wameharibiwa majina, unaitwa nyinyi ni waizi, nyinyi sijui ni magoons. Mimi najua ya kwamba vijana wetu wako na bidii na wako na energy na wako na hekima ya kujisimamia. So mimi nitajaribu kusupport vijana wetu wajisimamie wenyewe katika biashara zao ndogo ndogo, nitawasupport ndiposa waanze kujimudu kimaisha, waache kuombaomba, waache kukibizana na kukimbilia kwa wanasiasa wakiombaomba, wajitegemee. Na pia nitainua mpaka wamama wetu katika biashara zao wajisaidie na wajitegemee. Ajenda ya pili, nita make sure ya kwamba infrastructure katika Embakasi North kuna uchafu imejaa kila mahali. Yule MP tulichagua anaitwa James Gakuya, hakuna kitu anafanya, kazi yake tu ni kupatiana bursary alafu anaenda. Mimi nita make sure ya kwamba nimesafisha hii mji wangu wa Embakasi North, takataka zichukuliwage on time. Mambo kama hizi barabara nita make sure ya kwamba nita partnership na serikali kuu to make sure ya kwamba hizi barabara zote zimekamilika. Sewer line tuta partnership na mpaka na serikali kuu na mpaka serikali ya county to make sure ya kwamba hizi sewer line tumezikamilisha zote. Ajenda ingine ni security. Tuko na insecurity kila mahali, hata kutembea usiku ni changamoto. Nita make sure ya kwamba nita partnership na serikali kuu na mpaka polisi wetu to make sure ya kwamba security iko salama, ndiposa kila mmoja awe anafanya biashara, hata kama ni usiku wa manane, anaweza amuka aende marikiti, anaweza amuka afanye biashara bila mtu yeyote kumsumbua.
Ya, na ukiangalia ngome ya Embakasi North ni ngome ambayo inaongozwa na chama cha UDA mpaka sasa hivi na imekuwa ngome ya chama cha ODM. Labda ukichaguliwa leo kuwa kama mbunge utafanya nini ili kuwaleta pamoja wale ambao hawakuungi mkono ambao wako kwa chama cha ODM na wengine wako kwa chama cha UDA?
Mimi lakini nitafanya ya kwamba tuko katika Embakasi North tuko na chama mingi. Kuna hii chama ilijitokeza ambayo inatapeli watu inaitwa DCP. Tuko na chama halali ambayo ni ya UDA, tuko na ODM, tuko na chama mingi. Mimi nita make sure ya kwamba nimeleta watu wote kwa pamoja. Hakuna shida ya Mkikuyu, hakuna shida, hakuna njaa ya Mjaluo, hakuna njaa ya Mkamba, hakuna njaa ya Mkisii. Embakasi North tuko na kabila zote. Mimi nita make sure ya kwamba hizi kabila zote nimewalete pamoja. Nitawaambia kwamba nikichaguliwa, nitawaambia kwamba mimi nimechaguliwa na Wakenya wote. Kwa hivyo ni vizuri kama chama zote tushikane, kama watu wote, kabila zote tushikane, tufanye kazi tukiwa kitu kimoja, kwa sababu hata Mswahili alisema ya kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Oneness is power. Kwa hivyo nikileta watu wote kwa pamoja.
Kuuliza mheshimiwa, sababu kuna baadhi ya viongozi ambao wakishaweza kuchaguliwa, kuna vijana wao, tuseme ni vijana ama viongozi ambao wanashirikiana na yeye, wanaendeza kwa mambo ya corruption. Labda kwako wewe ukipata mmoja wako ambaye ni mwanachama wako ama ni mtu wako wa karibu anaendeleza corruption katika constituency ya Embakasi North, labda nini ambacho unaweza mfanyia ndio wanachama wengine waweze kuona kwamba huyu mbunge wetu anafanya kazi?
Ile kitu ningesema ni ya kwamba Embakasi North ni kubwa kuliko mtu mmoja binafsi. Mimi kama ni ofisi yangu nita make sure ya kwamba nimeilainisha hakuna corruption. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa Embakasi North waliniaminia mimi na mimi ndio wanajua na walinichagua niwasimamie, niwarepresent na pia niwafanyie kazi. Kwa hivyo nikiona mtu yeyote katika ofisi yangu, hata kama ni kwa ndugu yangu, hata kama ni rafiki yangu, ambaye ako na ufisadi, ambaye anadhulumu watu wa Embakasi North, huyo sitafanya kazi naye, hata kama ni rafiki yangu namna gani, huyo nitamtoa, kwa sababu watu wa Embakasi North hao ndio the first. Kwa hivyo mtu mmoja hawezi, siwezi kubali mtu mmoja Achome Embakasi North mzima. Kwa hivyo huyo nitamtoa na sitakubali corruption katika ofisi yangu hata kidogo.
Labda utueleze tu mheshimiwa, ni nini kitafanya viongozi wa sasa ama vijana wa sasa ambao wanaitwa Gen Z uweze kuamini kwamba Simon ni kiongozi ambaye tunatarajia ataweza kutuletea tumaini ambayo tumekuwa tumepoteza kwa muda? Labda useme ni mbona Gen Z wa kuamini kama kiongozi ambaye anaweza kuwa kiongozi bora, sio bora kiongozi?
Ni kweli wakati huu tuko na Gen Z ambao ni watu ambao wamesoma na watu ambao pia wanajua kuchagua. Gen Z kitu watafanya wanichague kuliko viongozi wengine ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya vitendo. Vijana wetu wanataka kuona mtu ambaye anaongea na anafanya vitendo. Mimi katika Embakasi North nimefanya kazi mingi. Nimeongoza katika clean up drive, nimeongoza katika clean up mingi sana na nimefanya na vijana wetu. Ni vijana wameona kazi ambayo nimekuwa nikifanya. Nimekuwa nikifanya kazi ya usafi. Kwa hivyo nikiwaambia nitasafisha Embakasi North, wanakubali kwa sababu ni kitu ambayo wameona nikifanya. Jambo ingine, nimekuwa nikiinua vijana wetu kidogo kidogo. Kuna vijana wengi nimewasaidia kujisaidia tu biashara ndogo ndogo, na hawa vijana, hiyo inaonyeshana ya kwamba mimi ni kiongozi ambaye si wa kuongea tu, si wa mdomo peke yao kama viongozi wengine. Mimi ni mtu ambaye ni wa kusema na kutenda. Jambo ingine, vijana wetu wanataka mtu ambaye anaweza aminika, mtu ambaye si mtapeli. Mimi ni mtu ambaye tumeingiana sana na vijana wetu, na vijana wangu wanajua ya kwamba Simon Kagesha Mukuni ni mtu ambaye anatimiza promise ambaye anatenda, na ni mtu, na pia hata mimi ni mtu ambaye anaishi katikati ya watu wake. Mimi si mtu ati anakaa huko mahali ambapo hata hakujulikani. Mimi naishi pamoja na vijana wangu, na vijana wanataka kuona mtu ambaye wanamjua, anaishi katikati yao, mtu ambaye si mtu ati ako na kiburi, mtu ambaye anajua ile shida wanapitia, hata yeye anapitia. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye napitia shida na pia napata shida kama vijana wenzangu. So na walai vijana wangu, mnisupport, na mimi sitawaangusha chini, na mimi sitakubali mtu ambaye atakuja kumpatia ati ahadi na ahadi na ahadi. Mimi mtu ambaye anatimiza promise, ambaye anaongea na anatimiza. Kwa hivyo vijana wangu nawaomba mnisupport, na mimi niko pamoja na nyinyi ku make sure kwamba shida zenu na interest zenu zimeinuka. Juu mimi najua kitu ya kwanza, kazi ya mbunge ni moja, ni kurepresent watu wake. Mimi nikienda pale mbunge, nitakuwa naongea sauti ile mumenituma. Mkiniambia enda uongelelee jambo fulani, nikienda pale mbunge nitakuwa naenda kuongelea hiyo jambo, kwa sababu nyinyi ndio mmenituma niende niwakilishe pale bungeni. Jambo ingine, mbunge, kazi ya mbunge pia ni ku oversight. Mimi nita make sure ya kwamba zile project serikali inafanya na inaendelesha na ile miradi serikali inaendesha, nitakuwa na make sure ya kwamba inaendelesha vizuri kama vile plan ya rais wetu, Rais William Samoei Arap Ruto anakusudia iendeleshe. Nita make sure ya kwamba hizo miradi zinaendelea vizuri, watu wangu wanapata huduma mzuri. Ukiangalia kama ni area hii ya Embakasi North, tuko mpaka na mahospitali, tuko na Mama Margaret Kenyatta Hospital. Hiyo hospitali hata saa hii inaendelesha vizuri, serikali inafanya bidii, lakini mimi nita make sure ya kwamba hiyo hospitali imeendelesha na services zinaendelea vizuri, na pia hata kama ni polisi wetu, nita make sure ya kwamba wanafanya kazi yao vile inatakikana. So mimi niko hapa hata ku oversight the national government, ku make sure ya kwamba kazi inaendelesha vizuri, na pia nita make sure ya kwamba kazi ya mbunge ni kurepresent watu wake, ku oversight na pia ku make sure ya kwamba kazi yao inaendelesha vizuri.
Labda mheshimiwa, tukiongelea ahadi ambazo umeweza kusema, wanasiasa wengi huja na ajenda na hoja kwamba wao watatenga, watafanya hii, watafanya hii. Labda ukiongelea mambo ya ahadi, uje mara ya kwanza utuambie kwamba utajenga hospitali, useme utajenga hospitali, utajenga shule, utakuja useme utajenga police station, ili hali baada ya miaka 2 ama 3 ukose kutimiza ile ahadi ambayo uliweza kusema. Hawa vijana watakuamini aje tena siku ya pili ya kwamba wanaweza kuchagua tena uwe kiongozi?
Mimi naamini ya kwamba njaa si ya siku moja.
Ukidanganya mtu siku moja, huwezi mdanganya siku ya pili, na watu wa Kenya wameerevuka na wanajua rights zao. So mimi kitu nitafanya ni ya kwamba mimi ni mtu ambaye nitakuwa mwaminifu na nitadeliver kwa uaminifu. So ningeomba tafadhali tuchague mtu ambaye pia anamwogopa Mwenyezi Mungu. Ukiogopa Mwenyezi Mungu unaweza ogopa kufanyia mtu madharau, kwa sababu unajua ya kwamba ya dunia inalipiangwa tu hapa hapa kwa dunia. So mimi nitaaminika juu kitu ya kwanza mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Naogopa kufanyia watu wangu madharau ama kupatiana promise ambazo ni za uongo ama kufanyia ama ukora, hiyo kitu hapana. Mimi ile kitu nita make sure ya kwamba mkinipatia hii kiti ya ubunge wa Embakasi North Constituency, nita make sure ya kwamba fund za Embakasi North Constituency zinatumika vilivyo. Kutakuwanga na ile accountability. Nita make sure ya kwamba nimechagua ofisi yangu, nimeilainisha. Hata nitakuwa mpaka na make sure ya kwamba mahesabu, nitakuwa na make sure ya kwamba kila mwaka quarterly tutakuwa tunafanya mahesabu. Nitakuwa naita mpaka baraza, tunakaa chini, nawaambia tulikuwanga na pesa hii, imetumika 1, 2, 3 na imeishia hapa na hapa na hapa. Kwa hivyo mimi nitakuwaga na accountability mzuri, ndiposa watu wangu wajue zile hela zao zinatumika kwa uadilifu.
Labda mheshimiwa uweze kutueleza kwa hii pesa ya mgao ya CDF, labda utatueleza ni vipi utaweza kuishughulikia ili ambao pia wale ambao waliweza kupinga mkono waweze kupata hata fidia ama uweze kuwagawanya bila kuangalia mambo na mipaka ya kisiasa, useme kwamba huyu alipigia huyu kura kwa sababu hiyo simpei hii pesa. Uweze kutueleza tu ni vipi utaweza zigawanya, kwa mfano kwa wale wamama wajane ambao, kwa sababu umesema uko na ahadi na hizi ahadi nataka kuona hizi pesa utazigawanya kivipi kwa wale watu wote ambao ni wananchi wa Embakasi North.
Mimi kitu ya kwanza katika ofisi yangu, nikipatiwa hii pesa ya National Government Constituency Development Fund, NGCDF, hiyo pesa nitaigawa kwa watu wote. The first thing, nitatenga portion, nitatenga fund ya bursary. Ni make sure ya kwamba watoto wetu wanasoma bila upendeleo, bila ubaguzi, na kila mmoja wetu amepata mgao sawa. So mimi sitakuwa na mapendeleo ati huyu ni rafiki yangu nitamgawia mingi kuliko mwingine, ama huyu ni wa kabila hii. Nita make sure kwamba kuna ile equity kwa watu wote, wamepata bursary equally, na nita make sure ya kwamba hii pesa tumekuwa tukipata katika Embakasi North, tumekuwa tukipata 5,000. Mimi niko na imani hiyo pesa naweza itoa from 5,000 to 7,000. Na hata zaidi ikiwezekana, nitaongea, nitapeleka motion pale mbunge ku make sure kwamba kumekuwa na free primary education, kwa sababu ni haki ya mtoto wa Mkenya kusoma vizuri. Jambo ingine, nita make sure ya kwamba tuko na pesa pia ya development, na hiyo development itapatikana kwa kila mmoja wetu, kila kona ya Embakasi North, kuanzia Kariobangi, kila kona wamepata mgao sawa wa development. Ukiangalia mahali kama Light Industry, Light Industry kuna biashara mingi zinafanyika mahali pale na kuna revenue kubwa sana inapatikana mahali pale. Kwa hivyo nita make sure kwamba hata wale watu wamepata mgao yao sawa. Ukiangalia mahali kama, ukiangalia Kariobangi, mahali kama downtown, Darfur, watu kama hao hapa hakuna kitu wanapata. Nita make sure ya kwamba wamefikiwa na mgao sawa, wamepata haki yao. Ukiangalia mahali kama Dandora Phase 1, mahali kama Canaan, kila mahali, kila kona ya Dandora Phase 1, Phase 2, Phase 3, Phase 4, nita make sure ya kwamba wamepata mgao sawa. Hakuna upendeleo yote nitafanya. Kwa sababu gani? Ni haki yao kupata huduma njema, kwa sababu wao wanalipa ushuru, na kama wanalipa ushuru, ni haki yao wapate mgao sawa kama watu wengine.
Labda mheshimiwa, nikikuuliza tu swali la mwisho, ukiangalia hii constituency Embakasi North, Kumekuwa na mambo na uhaba wa maji, security, na pia ukiangalia mambo na development kwa sasa, ukiangalia mbunge ambaye anaongoza hii constituency ya Embakasi North ako kwa chama cha upinzani ambacho ni chama cha DCP, na ukiangalia pia wadi ambayo ulikuwa umewania kwa kiti cha MCA ambayo ni Kariobangi North pia iko kwa upinzani. Labda utueleze kwa miaka ambayo ijayo unataka hii Kariobangi North na Embakasi North ziwe vipi na ziwe tofauti na zilivyo sasa hivi?
Kusema ukweli, mimi niko na uchungu mkubwa sana kuona yule MP tulichagua hapa Embakasi North, tulimchagua na chama cha UDA, lakini baada ya kukakaa kidogo akatoka akaingia DCP, akaingia opposition. Hiyo inamaanisha tuko na kiongozi ambaye si loyal kwa rais na ni mtu ambaye anajipenda. Na ukiangalia saa hii zile siasa anapiga, anapiga siasa za governor, na alipatiwa kazi na watu wa Embakasi North awafanyie kazi, lakini hakuna kazi anafanya. Baada ya kuwa katika Embakasi North akifanyia watu wake kazi, tunamuona ako pale, ako sijui Shauri Moyo, asijui ako wapi, kazi yake ni siasa za gavana. Kwa hivyo tunaona kusema ukweli, tuko na mbunge ambaye ni mtu ambaye ni wa tamaa, mtu ambaye si mtu wa kuaminika, ni mbunge ambaye haja yake tu ni apate ukubwa, si kuangalia maslahi ya watu wake. Kwa hivyo mimi nikichaguliwa mbunge wa Embakasi North, nita make sure ya kwamba nimeshikana vizuri na serikali ya Rais William Samoei Arap Ruto. Ni make sure ya kwamba zile ajenda ako nazo za watu wa Embakasi North nazifuatilia, nazifuatilisha, nazitimiza, na pia naangalia zile miradi kama zimefanywa sawasawa, kwa sababu ni kazi yangu ku oversight kama hizo miradi zimefanywa vizuri. Kwa hivyo mimi niko hapa kufanya kazi na rais wetu, Rais Ruto, ku make sure kwamba miradi ambayo anafanya inafanywa vizuri na inatimizwa vizuri. Kwa hivyo mimi nita make sure kwamba ndiposa kazi iweze kufanyika vizuri, lazima ushikane na serikali, lazima pia mkuwe mnaongea kitu kimoja na serikali, unafuatilia ile miradi mpaka ikamilike. Kitu kama tamaa, ati unachaguliwa hapa, kesho unaruka, unataka sasa ati MP anataka sasa governor, hakuna kazi anafanya hapa ya Embakasi North. Hiyo kazi nitapigana nayo, nita make sure kwamba watu wangu wamenichagua niwafanyie, niwa represent hapa Embakasi North. Kwa hivyo mimi nitakuwa hapa kuwa represent na ku make sure kwamba miradi zao zinaendeleshwa vizuri, kilio chao kinasikika na mahitaji yao yanashughulikiwa, kwa sababu ninapata mshahara kwa ajili yao, niwasimamie na ni make sure kwamba kilio chao kinasikika mpaka pale bungeni.
Na labda mheshimiwa, mwisho tu, labda wapee tu ujumbe wananchi wako Embakasi North, kwa sababu utakuwa unawania kiti cha ubunge katika chama cha UDA.
Mimi nataka kuwaomba watu wa Embakasi North. Mimi kama vile mnanijua, mimi ni Simon Kagesha Mukune na ninawania kiti ya ubunge ya Embakasi North Constituency na chama cha ya UDA ambayo iko ndani ya serikali. Na pia tukiangalia vizuri, chama cha UDA imeshikana vizuri na chama cha ODM, na tunataka siasa ambazo ni siasa safi. Hatutaki siasa za mgawanyiko, hatutaki siasa za matusi, hatutaki siasa za vita, siasa za fitina kama ile side nyingine tunaona ya wale watu wanajiita ati wao ni United Opposition. Hapo hakuna United Opposition, hapo ni tamaa, ni ukabila, ni fitina. Hakuna chama ambayo ati united iko mahali pale. Kwa hivyo mimi naomba watu wangu wa Embakasi North, mkubali nyote muingie katika chama cha UDA, muingie katika muungano wa broad based government ambao ni chama cha ODM na UDA. Tushikamane, tufanye kazi pamoja. Na mimi nataka kuwaomba kitu kimoja nikimalizia. Mkinipatia hii kiti ya ubunge ya Embakasi North, mimi nita make sure ya kwamba malalamishi yenu yote nimeipeleka mpaka pale bungeni. Ndio mimi kazi yangu ni kurepresent ninyi. Jambo ingine ni ku oversight. Nita make sure ya kwamba miradi yote serikali imeanzisha huku katika Embakasi North inashughulikiwa vizuri, si ndio? Jambo ingine nita make sure ya kwamba Watu wangu wanapata mgao sawa. Na mimi ukinipatia hii kiti, mimi ni mtu ambaye amesoma na najua kazi ya ubunge na najua malalamishi yenu na nasikia uchungu wenu. Kwa hivyo mimi mkinipatia hii kazi ya kiti ya ubunge ya Embakasi North, nitamsimamia vizuri na nita make sure ya kwamba ile aibu mmekuwa nayo ya kupakwa matope ati watu wa Embakasi North nyinyi ni kama nyinyi ni maskini, nita make sure ya kwamba maslahi yenu yametoka chini yameenda juu.
Labda nataka kumshukuru Mheshimiwa Simon Mukuni Kageshe kwa kuweza kufika nasi kuzungumza nasi katika hiki kikao cha Gumzo la Siasa. Nataka kumshukuru kwa muda wake na pia tumeweza kumsikiza kwa ajenda zake ambazo ameweza kuelezea wananchi wa Embakasi North. Atakuwa anawania kwa kiti cha ubunge kwa chama cha UDA. Hii ni baada ya kuwania kwa kiti cha MCA na kuweza kugura chama cha DCP, kwa sasa ako kwa chama cha UDA. Kwa wakati huu nataka kumshukuru mheshimiwa.